Oya, hey. Njoo hapa.
Mbona sikuelewi?
Hapana, yule mwanafunzi wangu yule. Tulikuwa tuko jeshini, nilikuwa funzo walikuwa wengi tu katika kikosi changu. Sasa kanipita kanona bosi wake, anambia bosi vipi? Unaona sasa unajua wala vitu wale, ndio maana nikakukumbusha. Sio zile.
Hapana.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Mimi najua wanawake wote duniani marafiki zao ni watoto wao wa kike. Kwa muktadha huo, wewe unajua uchafu wa binti yako wote aliofanya unajua, na uasherati wake wote tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini ninachotaka kusema leo hii, tumefika tamati. Mambo mawili tu nataka ufanye kama mnataka kuendelea kuwa na mahusiano na mimi, ni mambo mawili tu. La kwanza, uitoe hiyo mimba, la sivyo fanya utakavyofanya, hata ifie tumboni, ili tuitoe aibu hii.
Mume wangu, hilo unalofanya sio la halali. Kumbuka wewe ni mzee wa msikiti. Je, upo sahihi?
Unaona, umeshasema mimi mzee wa nani?
Wa msikiti.
Kwa maana ni Muislamu, si ndio? Uislamu unakataza zinaa. Uislamu unakataza watoto wa haramu, watoto wa nje ya ndoa. Sawa? Ili kuondoa aibu hiyo, lazima hicho kitu kifanywe. Na nakwambia, msipofanya hicho ninachokitaka, mimi na nyinyi itakuwa baina ya mbingu na ardhi.
Sawa.
Siwezi kuendelea kuvumilia upumbavu na uzandiki na usaliti wa aina hii.
Basi kwa ushauri tu mume wangu, naomba nifikirie jambo moja. Kwa nini tusimwambie huyu mtu wake aje atoe barua? Tufiche aibu yetu.
Barua ya nani? Yule kijana mwenyewe ni yule mjinga mmoja. Barua ya nini sisi? Sisi tutaficha aibu yetu kwa njia hii. Fanya hicho unachotaka ufanye. Umenielewa?
Sawa.
Au nikuongeze tena? Wewe. Mbona uko slow sana?
Kwa nini?
Wataka tena au?
Ah, hapana.
Eh? Ushalizika we?
Eh.
Maana mimi ndo mpemba bala. Sisi hatunyagi pesa we. Tutia maji ya madafu, halafu tuwapeleka moto. Unaona moto we?
Sawa, nashukuru mpenzi wangu. Maana huko nilipotoka sijapata mtu kama wewe.
Wacha we.
Umenipa vitu vitamu sana.
Eh?
Eh, nashukuru sana.
Mie ndo mpemba wa bala. Huu ndo mie sukali wa walembo we. Yaani nikikukusa.
Ah.
Wacha nisahau kama soda Pepsi.
Sawa, unaponihitaji tu simu yako moja tu.
Nakuhitaji sasa hivi tena mie.
Sasa hivi tumetoka sasa hivi mpenzi wangu na wewe.
Eh. We, mie ndo goli soba. Goli mbili mbili mimi siziwezi wewe.
Hamna. Naambia mpenzi wangu umeridhika?
Ah, mie bado.
Bado.
Mie napiga mpaka 7, 8, 9 mpaka 12.
Ah, wewe.
Hapa wanipa goli tatu tu. Ah, sijalizika hata kidogo.
Hamna, ila kwa mimi nimeridhika, maana huko nilikotoka nao wote hawajanipa show kama wewe mpenzi wangu.
Waye.
Kwa wewe nimeridhika sana.
Eh. Sasa na mie nilizike angalau nipate mbili tena.
Ah,
Angalau ziwe goli sita tu.
hamna.
Eh?
Hamna. Inatosha.
Eh. Kwa hiyo
Mimi naomba basi niende.
ala kweli kabisa wajali ni sasa, maana mimi nakutamani kila wakati.
Ah, wewe simu yako moja tu ukinipigia mimi nakuja.
Wewe haya, mimi nakuruhusu wenda haina wewe na sukari. Eh?
Nashukuru, asante.
Hiyo mimi naitunza hata wale wakunyakua kuwa wale makembe yangu mimi hawezi kuyabandua wewe.
Kwa mimi nakutunzia wewe tu mwenyewe. Ila usimsaliti, sawa?
Haswala la usaliti kwangu mimi ni kama moto kwa pepo.
Sawa, sijali.
Haya. Haya bwana. Haya, okota bila gula vyako. Sawa?
Sawa.
Eh? Mbona wakusanya kama ndavalia mje wewe?
Hapana.
He, ficha mali wewe. Eh, bana bosi wangu anipigia simu waje. Mashallah, kila mtoto kajaliwa huyo. Maana nagusa huko nakimbilia huko nagusa. Angelegea kidogo tu ingekuwa kama sisema nini? Sababu ya hivi ila sema nini wa Tanzania waba leo sema goli saba. Na ndio maana kitambi cha pembeni. Iki kitambi changu kija saswa kikanyohoka. Hawa watanikoma miesi wa Mkongo na wasi wa Mjerumani shekhe na ubwage.
Gadu naye msera mavi kupukutisha mbele za watu wawazi, wanamwita mtu kazi, vipi achague kazi na yeye ana kazi.
Wewe. Wewe.
Samahani. Samahani.
Yo! Mbona pita pita tu hapa kazi.
Wanamwita mtu kazi, vipi achague kazi na yeye ana kazi. Anamiliki jeshi mvumbi kitimtimu, jana wameiba keshi, leo wameiba simu. Oya ngadu kudadeki ichizi mwendazimu, akilenga kwepeshi ichumvi katoa ndimu. Ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo, ngadu, ngadu yo.
Haya mzee.
Safi vipi? Ah, karibu.
Naona wala zako.
Haiko zangu.
Ah. Mpemba yuko wapi?
Mpemba kama kada yake. Hata hivi. Kama kada kwa mademu zake. Hapa hajarudi bado.
Na Bonge?
Bonge ndugu yangu kaaga mashindano.
Eh?
Kaamua arudi kijijini, maisha hapa mjini yamemshindwa. Hataki si mara kapigwa, mara si kafanyika. Kasema aka kanyanyua mikono.
Sasa Bonge vipi? Mbona kama naanza kunichakua akili yangu eh? Mimi nilimwambia asirudi kijijini, tupambane wote hapa. Kivipi amenikimbia sasa? Eh, dada. Ya zee Bonge. Pia hata kuniaga.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa nimembembeleza. Mimi mbembeleza wewe. Mimi jiti kumbembeleza kasema baba mimi sitaki. Mimi narudi kijijini bwana nikalime. Jua utosi linipige. Nimeshindwa kubeba mbinu zangu zote. Nimechemka.
Mimi nakwambia ukweli, yaani bora angeondoka huyo mwana Mpemba Bonge kama angebakia. Bonge na michongo, tungepata michongo. Ila mwana Mpembo tungepata DTI tu na magono. Sawa, sio mbaya. Ah, mchai buku tukachukue dagaa. Da kula iwe na kuna chai si chai si nini.
Buku basi baadaye.
Au sio?
Eh.
Sawa, lakini ndio hivyo mchai buku.
Ndio.
Usiniulize mimi baadaye. Oh, shamaliza.
Koti kaki baya. Ndani.
Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba. Pateni anatoa namba.
Wewe dada wewe. Mbona wapita hapa watu wanawezi wako wakubwa wala huwezi kusalimia, shida nini we? Haya, yote hayana maana. Salama lakini. Hebu njoo tuje tuzungumze kidogo, maana salamu hazimbali. Sio tusalimiane na salamu wala si ugomvi. Mashaallah. Ah, anazilipuka hata. Mbona haya ukuenda wapi we? Sasa isiwe na mambo mengi. Ni shida yangu na basi mtu.
Haina shida.
Hai, maana wahenga wanena Binadamu wakutana ndo mwanzo wa kufahamiana. Maana namba za simu tukishapeana mimi nadhani hoja zingine tuelezana wewe. Haya, nipe namba za simu wewe. Wewe ushakutembelea mcheza harabuni? Wala pale Mtawanya hujawahi fika? Eh? Hala pale Mtawanya pana kitongoji chao kile chaitwa Mtawanya Bondeni, maana kwa Mtawanya Bondeni kama uko Afrika Kusini. Halafu kuna Mtawanya Ziwani. Halafu ana kitongoji waitana Mayanga. Hapo ndo kwa Madiba kabisa. Hujawahi fika wewe? Na wala kule Homani? Ala. Sasa mie ukondo nakopatikana nafahamika sana na nimezawa. Sasa nataka nifanye mpango nikupeleke kule angalau kidogo kwa kufahamu fahamu. Kule Mtawanya kaenjoy, maana papikwa vitu vingi sana kule. Mambo mazuri mazuri yapata kule wewe. Hata wenda wakonda waludiki wa munene, wenda wa mbaya wa mzuri, so wafahamu jaza cha halabu wewe. Halafu jengine ni kama wenda huku ikishafika tu ile 12 na 2 ya jioni mimi nitakutafuta.
Sawa, haina shida.
Uje pale kwangu, maana mule ndani na kitanda kinajua kuzunguka hivi juu. Yaani kama cha watalii hivi. Mimi nahitaji tuje tutalii pale kidogo kwa bibi hata badilisha na maneno. Unaonaje hiyo?
Sawa, haina shida.
Iko sawa eh? Basi kama iko sawa, peleke tu gengeni mie. Takukolo hiyo mida wewe. Mimi nakuruhusu ende gengeni wewe.
Haya.
Haya. Kindo aenga sema hata naziwa za kana ziwa. Akuja pata nazi moja tu wana dafu kubwa. Shaliti ni kupate dafu lao wewe. Haya. Mie ndo Mpemba wa bara. Hii karne yote kitongoji wafahamu Mpemba ni nani?
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje we na buti chini. Oya Cheusi na yanaboa vitu kombe.
Wewe Zo. Zo. Mbona umelala kuenda kulala?
Niacha tu. Yaani hata ndani nimeona siwezi kufika jinsi ninavyosikia. Kilichonikuta leo. Mungu na mitume ndo wanaojua.
Mbona nitishe kumbuka nini?
Bwana. Leo nilikuwa na mishimishi zangu tu kuzurura kama kawaida yangu. Nisikutane na Ngado.
Ngado? Ndo nani?
Wewe mfalme wa Masela umjui?
Mungu wangu, naomba usinikutanishe naye.
Tena naomba sana. Dada amejua kunifirigisa. Amenikanda vizuri sana. Na hajaishia hapo, amenipora simu yangu.
Wewe simu zako zote mbili kamili.
Mpaka viatu.
Mbona pole?
Zote. Yaani hapa ninavyojisikia Mungu anajua. Shingo inaniuma mpaka hata mate kumeza siwezi.
Mfalme wa nini?
Mfalme wa Masela.
Mfalme wa Masela. Ndo nani?
Hivi unakaa hapa hujui Ngado?
Nitakutana naye vipi wakati nikitoka hapa nimeenda kwa Mpemba. Nikirudi niko nyumbani, nimetoka kazini, sipiti vichochoroni kama wewe. Haya, nakutana naye wapi?
Sasa ndugu yangu, omba yasikukute. Yaani hapa tu cha msingi nikaje tu maji ya moto nipate kumchochoa ishi.
Haya dada, ngoja tu nikuchemshia hayo maji kidogo kande kande. Pole.
Ah, laula we. Haya, karibu. Haya, karibu kabisa. Wawa huru tena jisikia huko kwenu nyumbani. Hii si sebuleni, hii ya chumbani mama. Haya. Niambie. Wewe husikii joto?
Nasikia.
Mie nasikia joto kweli kweli. Karibu. Karibu hapo maana mie na kikao leo na waziri mkuu. Kwa hiyo hapa na muda wafikia. Nataka nifuate uwanja wa ndege. Kwa hiyo hapa tuyafanya kuyafanya haraka iwezekanavyo. Halafu mie ni wa safari zangu yeye.
Na maana alipokutabikia wewe si mtele.
Shoga yangu nimekumisi.
Nataka uwe beleki.
Wema za siku nyingi. Salama, umerudi lini?
Sio muda mrefu sana.
Naona unaenda kupiga mahela. Unaga kitu kidogo. Zuu. BFF wangu, shoga yangu, msiri wangu, ndio umenikimbia. Huyu ndo alikuwa kila kitu kwangu. Nakukutanisha wewe.
Nafurahi kufahamu Saumu. Haya, naona umekuja kuniibia rafiki yangu.
Hamna bana, siwezi kukuibia.
Haya bwana, mimi na wivu bwana. Sitaki kuniibia rafiki yangu.
Hakuibii bwana.
Haya, shoga, vipi kuhusu Mpemba?
Sijui niseme.
Sinakujua hapo usiku umepiga wewe umeshabadilika kabisa.
Shoga yangu, ngoja lini nyumbani maana nimekumisi na mengi ya kuongea nawe.
Ah, basi kesho.
Shoga yangu basi naomba uje maana na mengi ya kuongea na wewe. Sijamaliza, nini nataka tuongee mpaka maneno yaishi.
Haya basi sawa, ngoja mimi niwahi hapo mara moja alafu nitakuja tutaongea.
Haya poa kipenzi changu.
Bye Saumu. Haya poa.
Nisha na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda mwacha take asitake. Kijiko so cha kukorogea chai, kijiko Mission Town, oya mgaigai.
Mpemba mwanangu, unaangusha kitu hichi kimoja. Kwa nini usimuoe? Hadi mpaka ugali nakula mimi. Kwa nini
Huyu?
Eh, huyu.
Sasa muone.
Yaani baba leo ndo umeongea kweli. Tena hivi bila kwa kamu hiyo ndoa. Mzima nataka wajue.
Usijali. Hiyo mbona imeisha?
Naolewa na Mpemba mie nini?
Utafunga mtaa, utakodi magari. Tari.
Hiyo ni insha. Hau Mpemba haolewa hamoa bondia. Tamoa watu bondia.
Usijali.
Sare.
Waalaikum salaam. Kwema shemeji?
Mie mzima wewe shemeji, kwema.
Ah, kwema.
Umepotea kama hela ya Kenya kwa Tanzania.
Au mimi nipo harakati tu.
Mie nipo shemeji yangu natumia dola.
Ila shemeji leo nina bahati.
Ushaokota hela kutoka kwa?
Hamna shemeji, na bahati ya kukutana na wapendanao wawili.
Basi barikiwe.
Nimetoka kukutana na Dada Belina, sasa hivi nakutana na wewe.
Belina?
Eh.
Belina ndo nani?
Yule Belina mwalimu wa shule yule.
Yaani wewe dada, usione watu wametulia basi kinakuwasha. Ili mradi tu uje uharibu yani.
Weye, huyo hana makosa. Huyo Belina huyo ni mwalimu wangu wa shule mie.
Ah, yule mwalimu wa shule ya msingi. Huyu mama umenichanganya.
Huyu hana matatizo yoyote. Azungumza kwenye Belina anipenda na sikupenda mtu kwamba eti kupenda kimapenzi hamna. Kwani mimi na baba yangu siwapenda?
Hapana. Sio hapo mwenyewe anachapa huyu.
Hatari. Hatari mwalimu Belina ana hatari. Wewe shemeji yangu. Mie nashukuru maana siku nyingi kuonana mie na wewe. Eh?
Ndio.
Mie nashukuru wewe nenda zako. Mie nenda kamsalimia mwalimu Belina mwambie na mimi nimempenda sana.
Kama nimekosea basi naomba nisamehe.
Ovyo.
Usijali.
Wangasua kuparamara.
Weye.
Belina ndo nani?
Wewe si mwalimu wangu wa shule.
Mwalimu wake.
Hapa baba kasema Belina mpendana wa kwanza na huyu wa pili. Akimaanisha nini hapo?
Ngoja nikuelekeze sasa.
Sikiza, msikize kwanza, msikize kwanza.
Nisikize mie. Wajua ukale siku zote wala huliwi. Na siku zote nyuki wakumbatiwa hata kama watu waheleza wakumbatiwa. Belina nimpenda nayo kwanza kwa sababu naye ndio mwalimu wa kwanza kunifundisha mimi kuanzia A, E, I, O mpaka U.
Mpaka huu.
Bila mwalimu huyo mimi jina lako nisingelijua na wala mimi nisingekufahamu wewe.
Tena sana.
Kwa Belina wewe mwalimu wako.